Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa ndani ya eneo la Dar es Salaam Zoo. Hapa ni maeneo ya Kigamboni, tukiwa tuko na washiriki wote wa mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, ambapo siku jana walimaliza mchuano wao, na leo taasisi ya Al Hikma Foundation imeamua kuwaleta vijana hawa. Kama ambavyo unafahamu, ni watu kutoka mataifa tofauti katika nchi tofauti. Kwa hiyo wameletwa hapa kwa ajili ya kushuhudia, ikiwa ni sehemu baadhi ya utalii, kufahamu vivutio vinavyopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na hapa ni kituo cha kwanza, tayari tupo kwa Mbuni, wameweza kufahamishwa namna ambavyo unamtambuaji. Mtazamaji, hapa tupo katika eneo la mamba, na humo ndani ukitazama kuna idadi ya mamba wengi sana, lakini unaonekana vile wamelala hivi. Mbona wapo hivi, yani kama vile wako kimya hivi wamelala ama ikoje?
Hawa ni mamba na hawa ni hunting technique, how to hunt them. Wajifanya kama vile wamekufa ili kuweza kuhunt kwa urahisi. Kwa hiyo ukiingia humo ndani wanakuwa na sense vibration kutumia tumbo lao kuweza kukamata.
Huyu ni fisi, sio? Pengine chakula ambacho anatumia kula hapa ni chakula gani na ulaji wake ukoje, yani kwa siku nzima ya masaa 24?
Huu ni fisi miraba, wapo aina mbili. Huu fisi upo peke yake anapewa kilo 20 za nyama. Akila kilo 20 za nyama, 20 hadi 25, anaweza kukaa siku moja, siku ya pili jioni yake ukampa tena hizo kilo.
Tabani mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa bado tungali katika eneo hili la Dar Zoo, hapa ni Kigamboni, ambapo washiriki wa mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni wamekuja kutembea, kuja kujionea mazingira ya nchi yetu, kwa maana sehemu hizi za hifadhi ya wanyama. Na alhamdulillah kwa kiasi fulani tumezunguka maeneo mbalimbali, wametembezwa, wameona wanyama mbalimbali. Hapa niko na kijana Abdurrahman. Huyu ni yule ambaye alishika nafasi ya kwanza katika siku ya jana katika yale mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, akitokea katika nchi ya Uganda. Yeye anaongea lugha ya Kiingereza tu, Kiswahili hafahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
How are you?
Okay.
Okay, tell me, how do you feel after arriving here at this important place and having the opportunity to see the sum of animals?
Alhamdulillah, I'm happy to come here to the zoo. I thank the people who organized this. I'm very grateful.
Which animals has impressed you to see the most?
The monkeys,
Why monkey?
because they are funny.
Fun.
They do funny things,
Like what?
like jumping.
Na mtazamaji, hapa tuko na kijana Ismail Yusuf. Huyu ni mshiriki ambaye alikuwa akiwakilisha Tanzania bara, na isivyo bahati hakuwa sehemu ya wale tano bora kama ambavyo Tanzania wengi walitamani kuwa, na ameungana na ndugu zake hao katika ziara hii ya kutembelea maeneo haya ya wanyama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuambie hii ziara unaizungumziaje?
Alhamdulillah, ziara ni nzuri, tumepata kuona baadhi ya wanyama ambao tulikuwa bado hatujawaona, kwa hiyo ni kitu kizuri, so excited to us. Alhamdulillah.
Mtazamaji, tuko na washiriki hapa, Bilal kutoka nchini Canada ambaye ameshika nafasi ya pili, lakini tuko na Bilal ambaye ametoka nchini New Zealand ameshika nafasi ya tano. Tell us your feelings after arriving at this important place and you have a great opportunity to see some of animals.
Alhamdulillah, I think this is a very beautiful country, very nice animals. We just went through the zoo, alhamdulillah, with the contestants. Yeah, alhamdulillah, it's very good and nice to travel around.
In your side, which animal has impressed you to see the most?
I would say the monkey.
Which animal have you seen here that is not found in your country?
Oh, maybe many of them, many of them. I would say maybe the monkeys, definitely the lions. Lions, we don't have them back home. But I love all animals, to be honest. Maybe, yeah, I'd say the lion. The lion was the main one that we don't have back home, actually.
Tukio hili kwangu ni kubwa zaidi na nimefurahia sana kuwa Al Hikma Foundation imeandaa safari kama hizi ndogo ndogo za kutufurahisha sisi washiriki. Nao ni jambo kubwa, maanake tumetoka mbali na kidogo tuburudishwe kidogo at least tupate furaha kidogo nasi hata kama tumeteseka kidogo kufanya mashindano huku kwa huku. Tuje kidogo tujivinjari kama tunavyosema Waswahili, kujivinjari.
أولا قلت لي الآن تفهم لغة السواحلية حق
ليس كل الكلمات لكن قليل.
كما
كما Hakuna Matata, Washiriki, Jina langu Ali Bek, jina lako nani,
Jina langu Abdullahi Mash.
Habari yako, Wa kobe, mamba, nyani. Naam ya akhi.
Mtazamaji wa Kishki TV, ziara hii ilikuwa ni nzuri sana, bila shaka wamefurahi sana washiriki wote ambao wamekuja katika eneo hili la Dar es Salaam Zoo kuja kujionea wanyama mbalimbali. Ni jambo ambalo limefanywa na Al Hikma Foundation, kando kwamba walikuja hapa kwa ajili ya kushindana, lakini kwa kuwa wengi ni wageni, basi taasisi ya Al Hikma ikaona iwalete huku waweze kuja kurefresh akili zao kabla ya kuanza safari yao ya kurudi makwao. Walio wengi leo wataanza safari ya kurudi katika nchi zao, wengine kesho na wengine tarehe 4 wataondoka kwa amani na salama. Tunawaambia kila la kheri. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa ni Abdul Karim Ibn Abdurrahman. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Mali Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.